Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule mtu mmoja katika umati alimwambia Yesu, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi." Akamjibu, "Rafiki, nani ameniweka kuwa hakimu na mwamuzi katika mashauri yenu?" Akawaambia umati, "Angalieni, jihadharini na choyo zote, kwa maana uzima wa mtu hautegemei mali yake hata ikapita kiasi." Kisha akawasimulia mfano. Shamba la mtu mmoja tajiri lilizaa sana. Akawaza moyoni akisema, "Nifanyeje kwa kuwa sina pa kuweka mavuno yangu?" Akasema, "Nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu na kujenga zingine zilizo kubwa zaidi. Humo nitaweka nafaka yangu yote na mali yangu. Kisha nitajiambia, ee roho yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Basi ustarehe, ule, unywe, uchangamke. Lakini Mungu akamwambia, mjinga wewe, usiku huu wa leo roho yako itaitwa, na vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Vivyo ndivyo itakavyokuwa kwa mwenye kujipatia hazina nyingi, asiyejitayarisha kwa Mungu.